Mhubiri Nuhu walipewa maonyo makali, lakini wakayapuuza. Nuhu alijenga safina ya wokovu, kawahubiri miaka 120. Walijenga wakaoa na kuolewa, hakuna aliyejali wito huo. Basi sasa tujiweke tayari, maana Yesu yu mlangoni. Dalili zote zimeshatimia ya kwamba Yesu yu mlangoni. Sasa basi na tujiweke tayari, maana Yesu yu mlangoni. Dalili zote zimeshatimia ya kwamba Yesu yu mlangoni. Twasikia vita kwa mataifa, chuki, uasi, dini za uongo, amani itafutwayo kwa upanga, yenye hila na ubinafsi. Tunapo hayo yote tuchangamkeni, huo ndio mwanzo tu wa utungu. Karibu tutaiona ishara kuu, Yesu mawinguni akirejea. Basi sasa tujiweke tayari, maana Yesu yu mlangoni. Dalili zote zimeshatimia ya kwamba Yesu yu mlangoni. Sasa basi na tujiweke tayari, maana Yesu yu mlangoni. Dalili zote zimeshatimia ya kwamba Yesu yu mlangoni. Sasa basi na tujiweke tayari, maana Yesu yu mlangoni. Dalili zote zimeshatimia ya kwamba Yesu yu mlangoni.
Ni jioni nyingine tena tunapokutana katika ibada yetu ya jioni hii ya leo katika kambi hili. Tunamshukuru Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Tumekuwa na kambi nzuri ambapo tumesikia na kuona maajabu ya Mungu yakifanya kazi katika maisha yetu. Katika historia ya ukombozi, kipengele ambacho ni cha muhimu sana kufahamika na dunia nzima ni wakati ule ambapo Yesu alisimama kati ya uzima na mauti. Na jioni hii ya leo mimi nina sababu ya kwenda popote na Yesu kwa sababu ninajua alichofanya kwa ajili yangu. Ile saa ambayo Yesu alikamatwa na kuteswa akiandaliwa kwenda kuuawa ilikuwa ni saa ya muhimu sana katika historia ya ulimwengu. Ilikuwa ni saa ya kutisha mno kuliko wakati wowote ule tangu dunia imeumbwa hata wakati ule, maana alikuwa anasimama kati ya uzima na mauti ili kuamua hatima ya mwisho ya sayari dunia itakuwaje.
Malimwengu yote yalikuwa yakiangalia kwa shauku kubwa pambano la mwisho kuelekea kifo cha Yesu. Ilikuwa ni saa ya kutisha mno kwa wote wenye mwili. Ilikuwa ni saa ambayo shetani alikusanya malaika wake wote ili waende kumshughulikia Yesu kwa pambano la mwisho. Yesu alikamatwa. Yesu akateswa sana, akihangaishwa na kuzungushwa huku na kule, akipelekwa hapa na pale, akipelekwa kutoka kwa mhukumu mmoja kwenda kwa mwingine, toka kwa mtawala mmoja kwenda kwa mwingine. Kristo aliteswa sana na alifanyiwa hayo yote kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Katikati hayo mateso, Kristo alitoa ahadi. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 64. Kristo alitoa ahadi ifuatayo. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ahadi za Yesu ni za kweli, na siku moja hii ahadi yake itatimia. Ipo siku ambapo wanadamu wote watashuhudia akishuka katika mawingu. Yesu alikamatwa, akateswa na kusulubiwa siku ya Ijumaa. Walimuongoza kwenda kumsulubisha. Wale wanafunzi wake ambao walikuwa wamesema tutamfuata Yesu kila aendako, hata kama itabidi kufungwa na kufa, tutakufa pamoja nawe. Mathayo 26 mstari wa 58. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Wale waliokuwa wameahidi ya kwamba popote na wewe Yesu tutakwenda, hata kama itabidi kufa tutakufa, lakini kamwe hatutakuacha. Saa ilipofika walimuacha Yesu. Wacha niwaambie katika mkutano huu jioni ya leo, kusema nitamfuata Yesu na kumfuata Yesu ni vitu viwili tofauti. Ahadi inaweza kutoka mdomoni, lakini vitendo vitaonekana saa itakapofika. Basi kitabu cha Luka 23 mstari wa 33 tunapata maneno yafuatayo: na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu pamoja, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu alisulubiwa katikati ya wahalifu. Sasa kama kuna viumbe vilivyowahi kuumbwa na Mungu vyenye mipango duni, mipango hovyo, kiumbe kimojawapo ni shetani. Shetani anaongoza. Aligundua kwamba kitendo cha kumsulubisha Yesu, kama Yesu atakufa, wokovu wa mwanadamu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo akawaingia wanadamu, wanadamu akapagawa na mapepo, na shetani na watu wake pia wakavaa umbo la mwanadamu, wakajigeuza, wakavaa umbo la mwanadamu, wakaanza kumdhihaki Yesu na kumshawishi ashuke msalabani ili kusudi ambalo limekusudiwa la wokovu wa mwanadamu lisije likatimia. Marko 15 mstari wa 29. Kitabu cha Marko 15:29 anasema hivi: nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ah, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Mstari wa 31. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliomsulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Ni kawaida ya shetani anapogundua kosa kutaka kulirekebisha. Ni mpaka uwe umejawa na Roho Mtakatifu Ni mpaka uongozwe na mbingu ndipo hutakubali ushawishi wowote wa shetani. Utakuwa tayari chochote kitokee, lakini uende na kusimama katika utume wako. Yule mwizi pamoja na mwenzake walipokuwa pale msalabani, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Mwizi aliyekuwa upande wa kulia akasikia sauti ya Yesu ikisema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha ya kweli katika dunia hii inapatikana kwa Yesu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Huyu mwizi alijua kwamba ni nafasi yake ya mwisho na haitatokea nyingine tena milele. Wakati mwingine katika dunia hii Mungu anatupa nafasi ya mwisho, lakini tunashindwa kutambua kwamba hii ni nafasi ya mwisho na tunaichezea. Inawezekana jioni ya leo ni nafasi yako ya mwisho, hutaiona kesho. Inawezekana jioni ya leo Mungu anakupa ujumbe wa mwisho upate kuokolewa. Mungu anakuambia thamani ya kifo cha Yesu pale msalabani upate kuokolewa. Kama hutasikia sauti yake jioni hii ya leo, inawezekana kabisa usisikie sauti yake milele. Sikia sauti ya Yesu inapokuita jioni hii ya leo. Huyu mwizi alijua kabisa kwamba kama atapoteza nafasi ile katika saa yake ya kufa, huenda hatapata nafasi nyingine tena, maana alijua atakufa. Saa ya kufa imekaribia. Shida na changamoto na tatizo sio kufa, maana kufa tutakufa hakika. Swali ni kwamba unakufa ukiwa upande wa nani? Unakufa ukiwa upande wa Kristo au upande wa Shetani? Kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka 43. Na pamoja na wale wahalifu waliotundikwa, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi pia." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki yetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Na Yesu akamwambia, "Amin, amin, nakuambia leo utakuwa pamoja nami peponi." Huyu mwizi alihakikishiwa uzima wa milele katika saa ya mwisho. Hebu tujihoji kila mmoja, kama mauti ikikukuta leo, endapo mshale wa mauti utaugonga moyo wako leo, utakuwa umepumzika upande gani? Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Mathayo 27:50 mpaka 53. Na Yesu akiisha kupaza sauti tena, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Wakati Yesu alipokata roho, lile pazia ambalo lilikuwa linatenganisha chumba cha kwanza na chumba cha pili, kile kizingiti kiambaza ambacho ilikuwa ni vigumu kuona ama kuingia chumba cha pili, kikaondoka, na kiti cha rehema ambapo zilikuwepo amri kumi za Mungu likaonekana. Maana yake ni nini? Ule ukuta ambao ulikuwa unasababisha mwanadamu hawezi kumwendea Mungu kwa moja kwa moja ulikuwa umeondoka, kwa sababu wokovu kwa njia ya kafara ulikuwa umekoma. Sasa mwanadamu anaweza kukisogelea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri.
Wapendwa, jioni ya leo usiogope kaburi, usiogope kufa, maana tunaye mwenye mamlaka dhidi ya kifo na kaburi. Alipokata roho, alipokufa, makaburi yakafunuka na miili mingi ya watakatifu waliolala ikafufuka. Hapo siku ya Ijumaa wanafunzi wake waaminifu wakamchukua wakapumzisha kaburini. Kama kawaida yake akaitunza Sabato. Sasa wakati Yesu amezikwa, Shetani kama kawaida yake akaitisha kikao, akawapagaa wanadamu, wakapanga mkakati wa kuhakikisha kwamba Yesu hatatoka kaburini. Kwa hiyo akakusanya majeshi yake yote, wakazingira kaburi, wakawaingia wanadamu. Wanadamu wakaenda kwa viongozi wa serikali, wakaenda kwa mtawala, wakamwambia yule mwongo alisema siku ya tatu atatoka, tunaomba ulinzi. Akasema askari mnao, ulinzi mnao, fanyeni kama muonavyo. Wakaondoka, wakakusanya kikosi cha askari walioaminiwa ili kulinda kaburi la Yesu. Na shetani naye na malaika zake wakazunguka kaburi la Yesu ili kwamba wamlinde asitoke, maana walijua kwamba akitoka kaburini shughuli yao, mkakati wa wokovu utakuwa umekamilika, chochote walichokipanga kitakuwa hakina faida tena, watakuwa wameshindwa milele. Kitendo cha Yesu kutoka kaburini kitakuwa kimemmaliza shetani milele. Kitendo cha Yesu kutoka kaburini kitakuwa kimewahakikishia watu wa Kibada uzima wa milele. Kitendo cha Yesu kutoka kaburini kitakuwa kimeshinda dhambi zote, majaribu yote, mikakati yote katika ulimwengu. Kitakuwa kimemshinda shetani na nguvu zake zote. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kimebaki. Yesu asitoke kaburini. Yesu abakie kaburini. Wokovu wa mwanadamu huo umeishia hapo. Historia ya mwanadamu iishie hapo. Itakuwa ni mstari wa mwisho wa historia ya ukombozi uishie hapo. Wakalinda kaburi. Jioni ya leo nataka niwahakikishie, huwezi kamwe kuzuia mpango wa mbingu. Ni mpango wa shetani usiende mbinguni. Natangaza jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo, atakaporejea katika mawingu utapaa naye kwenda makao ya milele. Wala usio na hofu. Ni mpango wa shetani kukubana hapo ulipo, kukulinda hapo ulipo, kukulinda kwenye ulevi, kukulinda kwenye uzinzi, kukulinda kwenye uchawi, kukulinda usitoke kwenye uongo, kukulinda usitoke kwenye kumwibia Mungu zaka na sadaka. Anakulinda na malaika zake wanasema hutatoka hapa. Jioni ya leo habari njema, Yesu ambaye alitoka kaburini akashinda kifo atakutoa katika hicho kifungo pia jioni hii ya leo. Huna sababu ya kuogopa. Waliweka muhuri ili asitoke milele. Shetani akafanya mkakati, akaongea na malaika zake kwamba whatever happens, make sure that you don't run. Hata kama nini kitatokea, usikimbie. Ushindi lazima tupate hapa kaburini. Daima shetani anapopanga mipango yoyote ile kinyume na Mungu, lazima ashindwe. Lazima ashindwe, tena kushindwa kukubwa. Hata jioni ya leo mipango ambayo shetani amepanga ya kukuangamiza atashindwa milele, hatainuka tena. Walihakikisha kwamba Yesu hatoki kaburini. Mbinguni nyimbo zikakoma. Kila kitu kikawa katika hali ambayo sio ya kawaida, maana Mwokozi wa ulimwengu amelala kaburini. Ilikuwa ni huzuni mno. Wanafunzi wakaenda mahali wakajificha, huzuni mno. Kile ambacho walikuwa wametegemea na kujiamini kwa kutumia nguvu zao za kimwili, wakati Mwokozi alipoondoka, wakagundua kabisa kwamba ili twende popote lazima tupate nguvu nyingine, nguvu ambayo iko nje yetu, nguvu ya Mungu. Wanafunzi walikuwa na Ijumaa chungu sana, walikuwa na Sabato chungu mno, Sabato ya huzuni, Sabato ambayo kila kitu kilionekana ni kibaya kwao, Sabato ambayo hofu ilitanda, Sabato ambayo matumaini yao yalikuwa Imeporomoka, sabato ambayo walikuwa na huzuni tele, sabato ambayo matumaini yao yalipotea wakidhani kwamba yamepotea milele, sabato ambayo hofu iliwajaa, hofu ya kuuawa. Maana walisema hivi, kama wamemuua yule ambaye hakuna kinachomshinda tulivyokuwa tunaamini, sisi tutasimama wapi? Jioni ya leo inawezekana ulikuwa unajiamini katika jambo fulani kwamba unaweza sana kulifanya. Nataka nikuambie, huwezi kusimama mbele ya shetani, ni mpaka umepata nguvu za yule bingwa ambaye shetani kwake si kitu, anamweza na anajua cha kumfanya. Kama utampokea jioni ya leo, atakupatia ushindi wa kudumu. Jumamosi, sabato takatifu, lakini ilikuwa ni chungu mno. Wakati fulani kunakuwa na Ijumaa na Jumamosi za huzuni katika maisha yako. Kila kitu kinakuwa kimepangaranyika. Kila kitu unachofanya unaona kwamba hakifai. Unataka kuwa na afya njema, unashangaa unaumwa. Unataka watoto wapate ada wasome, unashangaa hakuna ada. Kila juhudi unayofanya inashindikana. Hiyo ni siku ya huzuni kwako. Wakati fulani unafanya biashara unapata hasara, siku ya huzuni. Subiri, Jumapili itapambazuka. Don't fear. Whatever happened, whatever is happening, whatever has happened, Sunday morning is coming. Mikakati ya shetani kukuweka katika kifungo, kukupa huzuni na hofu. Wakati mwingine nimewakumbusha katika kambi hili mara nyingi, shetani anakuletea hofu kwa kukumbusha dhambi zako za nyuma, makosa uliyomfanyia Mungu siku za nyuma. Unatembea katika hatia kana kwamba Kristo hakufa wala hakufufuka. Jioni ya leo habari njema, Kristo ambaye alikufa na akafufuka atakufanya ufufuke katika shida zako na taabu zako jioni hii ya leo. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata sabato ilipokwisha, Pastor Mwangonda yupo? Basi nataka atusomee Kiswahili cha kisasa. Kama kuna mwenye Biblia ile basi atusomee. Basi usihangaike. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Pastor Mpembeni, njoo utusomee. Tatusomea katika Kiswahili cha kisasa. Mathayo 28, nitaanza kusoma tena. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza mpaka ya 3, maandiko yanaandika: baada ya Sabato, alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine walikwenda kulitazama kaburi. Ghafula pakawa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaenda penye kaburi, akalivingirisha lile jiwe na kulikalia. Sura ya huyo malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Fungu la kwanza, baada ya Sabato, alfajiri mapema, siku ya kwanza ya juma.
Basi nitamwomba asome hii Biblia ya Kiswahili Cha kisasa. Sawa. Soma hii ya Kiswahili cha kisasa.
Okay, Kiswahili cha kisasa hii ilikuwa ni ya kawaida. Ni Kiswahili cha kisasa anasema hivi: baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla ukatoka tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Aliolivingirisha lile jiwe akalikalia. Aya ya 3, alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Asante, Mungu akubariki sana. Hakuna chochote cha kumzuia Mungu kufanya jambo analotaka kufanya, hata kama ulinzi wa wanadamu utakuwaje. Wakati Yesu alipofufuka, malaika aliposhuka kutoka mbinguni kuja kumfufua Yesu, nchi yote ilitetemeka. Wale askari waliokuwa wamejipanga vizuri wakawa kama wafu, na shetani na jeshi lake waliosema hakuna kukimbia, mpaka leo haijulikani walikimbia kwa spidi gani. Maana Mungu anapofanya kitu alichokusudia, hakuna kiumbe kinachoweza kusimama mbele yake. Kufa, nchi ilijaa giza. Alipofufuka, dunia iliangazwa kwa utukufu wake. Yesu alipokata roho, nchi ilitetemeka. Alipofufuka, nchi ikatetemeka. Aliingia kaburini akiwa mshindi, alitoka kaburini akiwa mshindi. Wale askari wakaingia mjini, wakaenda kuhubiri Injili kwamba Kristo amefufuka. Lakini viongozi wa kanisa wakawaambia, semeni tulikuwa tumelala, wanafunzi wake wakaja wakamuiba. Sasa sikiliza, askari waliowekwa kumlinda Yesu ni askari wenye ujuzi wa hali ya juu, ni makomando. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi, watoza ushuru, hawana chochote kile cha kijeshi. Hapa kuna wanajeshi, kikosi kikubwa kinalinda kaburi. Na ilikuwa ni vita ama ilikuwa ni hukumu. Hukumu ya mtu ambaye amesababisha mhalifu akatoroka ilikuwa ni kifo. Sasa jambo la ajabu hapo ni hili: kama wanafunzi wa Yesu wana ujuzi wa kumuiba bwana wao katikati ya makomando, basi hawa wanafunzi wa Yesu sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Na huyo waliyemuiba pia sio wa kawaida. Uongo ulitungwa na wakaenda kuhubiri. Badala ya kusema Yesu amefufuka, wakasema wanafunzi wake wamemuiba. Lakini kichini chini, kichini chini wakahubiri kwamba Kristo amefufuka. Lakini Mungu ni wa ajabu. Kuna lile kundi ambalo lilifufuka wakati Yesu alipokufa, wakaingia katika mji wa Yerusalemu, wakaujaza watu wa saizi mbalimbali. Hapa ni kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote ambacho kiko pale mezani. Anaeleza maelezo haya kwamba mji wa Yerusalemu ulijaa watu mpaka hakuna hata pa kukanyaga. Watu wa saizi mbalimbali, kuna wafupi, kuna warefu sana, watu wa karne zote wamefufuka kama mashahidi, wanaingia katika mitaa ya Yerusalemu, wanasema jamani, Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Yesu ni kamanda wa vita, Yesu ni Bwana wa ufufuo, na sisi ametufufua. Hata ninyi kama mtakufa, siku moja mtafufuka. Shetani anapopanga uongo, tayari Mungu alishafanya njia ya ukweli iliyo wazi kabisa. Kila cha uongo ambacho shetani anapanga, Mungu huwa anapangua. Wakati fulani kule kazini kwako, kwa sababu ya kufuata maadili na ukweli, watu wanapanga njama ya kukusingizia na kukuonea, lakini ukimtegemea Mungu huwa anapanga njama ya kupangua. Jioni ya leo nataka niwape habari njema kwamba Kristo alifufuka kutoka kaburini. Ndiyo tumaini letu.
Sina sababu ya kumwogopa shetani kwa chochote, maana Yesu alimshinda mbinguni. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 11. Yesu alimshinda mbinguni. Yesu akamshinda hata alipozaliwa akiwa kitoto kichanga. Yesu akamshinda jangwani. Yesu akamshinda kaburini. Yesu anamshinda hata sasa katika maisha yao. Yesu atamchoma moto siku ya mwisho. Kwa nini nisimtegemee Yesu ambaye yeye kwa kweli ni njia na kweli na uzima? Ana nguvu ambazo sio za kawaida. Tumeishi katika dunia hii, tumekuwa na mafundisho mengi ya kumtukuza sana na kumkuza shetani, ya kumtukuza kiumbe na kumfanya kiumbe amekuwa mkubwa kuliko muumbaji. Miaka fulani iliyopita nilipokuwa mwalimu kule Arusha, katika shule ambayo nilikuwa nafundisha, nilikuwa tu mgeni hapo. Nikakuta siku moja wanafunzi wamezunguka duara, katikati kuna mwanafunzi wanamhoji, wanamuuliza. Nikasikia ukurasa wa 210 kuna nini? Hii ni shule aliyosoma Pastor Gibson Mwang'onda kule Arusha, iko Usariva hapo. Kumbe huyu kijana ameandika kinachoitwa alama za Freemason. Ameziandika kwenye counter book, ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 550. Kila ukurasa una alama yake na ametoa maelezo pale. Unapofungua ukurasa wowote anajua kwamba nini kimeandikwa katika huo ukurasa na anakuambia ni nini. Ukurasa wa 250 kuna nini anakuambia. Ukiangalia pale ni kweli. Baadaye nikamuuliza, unajua hizi alama za Freemason tena kwa namna ya ajabu umezikariri, niambie alama moja tu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Pastor, hizo zataka moyo ni ngumu. Kijana ameweka alama 500. 500 signs of Freemason. 500 kichwani. Hajui alama ya marejeo ya Yesu hata moja. Kichwa chake kimemjaa shetani. Hakuna hata kadogo tu kapunje ya haradani ka ujuzi na maarifa juu ya Mungu wa mbinguni. Hakuna. Wakati fulani tumemkuza shetani na kumfanya shetani ni mkubwa kuliko Mungu. Jioni ya leo namshusha shetani mpaka chini mavumbini. Yesu anainuliwa katika msalaba mpaka makao ya milele. Shetani hana kitu. Katika makambi haya, tunapoelekea mwisho wa makambi haya, kinachoinuliwa hapa ni Yesu mwenye nguvu, mfalme wa milele, kamanda wa vita. Tumekuwa na mazingira ya kumsifu sana shetani. Unajua shetani, unajua shetani. Tunasifu kitu ambacho wacha niwape mfano. Wale wanaofanya kazi benki, bankers, wahasibu wa benki, wanapofundishwa hawafundishwi namna ya kutambua, hawafundishwi kwa kuoneshwa noti mbovu, noti bandia, kwamba noti bandia zinakuwa hivi, noti bandia iko hivi, ukiona hivi ujue ni noti bandia. Wanachofundishwa ni noti halisi za kweli. Wanafundishwa watambue noti halisi ambazo sio za bandia zinakuwa hivi, na ni chache tu, sio nyingi. Hapa Tanzania kuna noti ya shilingi ngapi? Noti ya 1000 ipo? 2000? Halafu inafuata elfu ngapi? 5000. Na halafu Tanzania ina noti ngapi? 5 au 4? Noti 4, si ndio? Hizo ni rahisi sana kuzijua. Sasa wanapofundishwa na kufahamu kwamba noti za kweli ziko hivi, ukimpelekea noti yoyote ambayo ni bandia atatambua, maana tayari ana ujuzi wa noti halisi. Tunachotakiwa kufanya kama watu wa Mungu ni nini? Ni kujifunza kilicho halisi, ni kujifunza maandiko ya Mungu ambayo yanaonesha kilicho halisi. Shetani hata akileta uongo wake kwa namna gani, hata akiupamba kwa dhahabu, hata akileta aina ya uongo milioni 2, tutagundua kwamba huu ni uongo, maana tayari we have the original in our heads. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuzunguka na kuhangaika kumjifunza shetani. Tujifunze ukweli, ukweli utatufahamisha Tutajua yaliyo ya kweli ya Mungu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mbingu zinajua kwamba tunapitia katika taabu, lakini zinasema hivi, wamebarikiwa wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika, maana siku moja watafufuliwa na kuchukuliwa kwenda makao ya milele. Hili ndio tumaini letu na ndicho tunachokitangaza, ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, nasi hata kama tukifa siku moja atatufufua. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 52 mpaka 54. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huo uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa ile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Namshukuru Mungu kwa sababu Ufunuo 1 mstari wa 17 na 18 inanihakikishia jambo kubwa sana la kutoa huzuni katika moyo wangu. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu alipotoka kaburini alitoka na ushindi, akiwa na funguo na password ya mauti na ya kuzimu. Tena Yesu anasema hivi, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Jioni ya leo nataka niwatie moyo, niwatie nguvu. Msiogope kifo. Yesu aliingia kaburini akatoka akiwa hai. Lakini najua kifo ni kichungu, na hapa na uhakika hakuna ambaye hajaonja uchungu wa kifo. Kifo ni kichungu, ni kweli. Lakini yule yuko ambaye aliingia kaburini akatoka akiwa mshindi, tena akiwa na funguo za mauti na za kuzimu, ndiye ambaye anatuita wakati wote tumtegemee, maana kwake ushindi wa kweli unapatikana. Jioni ya leo unaogopa nini? Ni kitu gani ambacho kinakutisha jioni ya leo? Huna sababu ya kuogopa. Yesu ana funguo za mauti na za kuzimu. Aliingia kaburini kama mshindi, akatoka kama mshindi. Jamani, yeye Yesu amemshinda shetani. Yesu ameshinda kifo. Msiogope. Yesu ana funguo za mauti na za kuzimu. Acheni hofu. Shetani hana kitu. Shetani ni adui aliyeshindwa. Hata kama atakutia hofu namna gani, hata kama atakushawishi namna gani, wewe usiogope. Mtegemee Yesu aliyemshinda shetani na atakayemshinda hata leo katika maisha yako. Siku moja mwaka 2014, wakati nachunga mtaa wa Ilala hapa Dar es Salaam, nilikuwa na kanisa moja ambalo walikuwa ni kanisa la wainjilisti. Wanafanya kazi ya uinjilisti sana mpaka leo. Namshukuru Mungu kwa kanisa lile, kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Nikaalikwa, nikaitwa kwenda kumwombea mgonjwa Muhimbili. Nikaenda. Nikafika pale, mgonjwa akasema, mchungaji, alikuwa tu anaongea kwa sauti inasikika japo ni ya chini, mchungaji, nashukuru umekuja, ninakupa kibarua cha kwenda kuongea na kijana wangu, mwambie maneno yafuatayo. Nikalazimika kuandika ya kwamba mimi napumzika katika Bwana, napumzika mikononi mwa Mungu. Huyu kijana ambaye ametanga mbali, ameenda anakunywa pombe, nasikia sasa ameanza biashara ya madawa ya kulevya. Mchungaji, msaidie huyu kijana arudi miguuni pa Yesu. Siku moja nikutane naye parapanda itakapolia. Wakati mzee anaongea vile kwa uchungu, nikasema samahani kidogo, naomba nikurekodi maneno haya unayosema nimpelekee. Akasema asante mchungaji. Nikachukua simu yangu nikaweka video nikamchukua. Akaongea yale maneno. Aliongea maneno kama dakika 10 hivi. Anamuasa mwanawe, anaongea na mkewe kwenye simu, anaongea na watoto wake, baadaye akaongea na kanisa. Akasema mchungaji, niombee. Ninajua nitapumzika. Nikipumzika nipumzike mikononi mwa Mungu. Kamaliza pale, kaka pembeni ya kitanda hapo, nikatia moyo, nikaomba naye, nikamuaga. Nikaanza kushuka ngazi. Nimeshuka, nimefika chini. Yule kijana ambaye alikuwa naye akanipigia simu. Mchungaji, umefika mbali? Nikamwambia hapana, ndio niko hapa chini. Akasema basi huyu mzee naona amepumzika. Unajua kuna vifo vingine unavitamani. Kuna vifo vingine vinatia moyo. Yule alikufa katika matumaini. Nikafunga safari kwa yule kijana. Baada tu ya kumaliza mazishi nikamwambia sikiliza, nina ujumbe toka kwa baba yako, angalia mwenyewe hapa. Kijana akaangalia na kusikiliza. Amemaliza kusikiliza akasema, mchungaji, naomba unifanyie jambo moja tu, naomba kubatizwa. Naomba nibatizwe. Namshukuru Mungu yule kijana alibatizwa. Yuko kanisani mpaka leo. Ile nafasi huwa haipatikani, ni adimu. Jioni ya leo ninawatuma mtakapofika nyumbani, wekeni mambo ya nyumba zenu sawa, maana maisha haya hayajulikani. Hujui maisha yako yatakoma lini. Hata kama yatakoma jioni ya leo, yakome mikononi mwa Mungu. Zamani nilikuwa naogopa sana kufa, lakini leo siogopi kufa. Ninajiuliza na kumuomba Mungu, naomba kifo kikinikuta nikifa, nife mikononi mwako. Ni kweli kifo ni kichungu, maisha ni machungu wakati mwingine, vilio ni vingi katika familia. Habari njema jioni ya leo, Yesu alishinda kaburi, atashinda kaburi katika maisha yako, lakini pia atakushindia kaburi la mateso jioni hii ya leo. Toa maisha yako kwa Yesu. Wakati waimbaji wanapoimba, utasimama, utatembea kuja mbele taratibu, ukiwa na maombi moyoni, ili Mungu atupiganie sote. Siku moja parapanda ikilia, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Siku moja nikaenda nyumbani kumuona baba, alikuwa ni mgonjwa. Akafurahi akasema, nafurahi umekuja kuniona. Nikaongea naye, nimeongea naye, nikaomba naye, nikamuaga naenda Arusha. Akasema nenda, lakini hutanikuta. Nikaondoka nikaenda. Siku ya Jumaa, ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Ijumaa napata taarifa mzee amepumzika. Nililia kwa uchungu. Hata wewe unaniangalia umelia kwa uchungu. Nataka nikuambie Yesu ndio bingwa wa kufuta machozi. Wakati ulikuwa unakaa pembeni na mtu, unalala kitanda kimoja na mtu, leo hayupo, kitanda ni cha kwako mwenyewe. Usiogope, pale ulipo kuna malaika watakatifu. Yesu yuko pamoja nawe katika kile chumba, wala usilie tena. Wakati ulikuwa na afya tele, lakini leo una ugonjwa, umeambiwa hutapona. Usiogope, hata kama hutapona, Yesu atakufufua siku ya mwisho. Jambo la msingi sio kupona. Jambo la msingi sio kula maisha katika dunia hii. Jambo la msingi ni kupumzika katika mikono ya Bwana. Yeye ambaye ametupa uzima wa milele, sisi wa dhambi tusiofaa, ametupa uzima wa milele bure. Ni wewe tu jioni ya leo kukubali. Neema ya Bwana imefunuliwa kwako jioni hii ya leo. Bure kabisa. Wokovu uko mbele yako bure jioni hii ya leo. Toa maisha yako kwa Yesu. Waimbaji. Wakati huo nitawaomba lile jeshi ambalo wanaenda kubatizwa. Wakati watu wanasogea mbele, wao watapita kuja hapa mbele nilipo. Tuombe pamoja wanapoandaliwa kwa ajili ya ubatizo.
Duniani hapa sio kwetu, twaelekea mbinguni, pahali palipo maskani yetu, alipoandaa Japo safari ina vikwazo, sote tusonge mbele.
Unaweza kutembea kuja mbele.
Muda sio mbali tutafika kwenye mji wa amani. Duniani hapa twateseka, maradhi yatusumbua, vifo na ajali zisizokoma, vyote vyatukabili. Japo safari ina vikwazo, sote tusonge mbele. Muda sio mbali tutafika kwenye mji wa amani. Duniani hapa sio kwetu, twapaswa kuwafundisha wale wanaozidi kuipenda ya kuwa itaanguka. Japo safari ina vikwazo, sote tusonge mbele. Muda sio mbali tutafika kwenye mji wa amani. Japo safari ina vikwazo, sote tusonge mbele. Muda sio mbali tutafika kwenye mji wa amani.
Jioni ya leo tutaombewa na wazee wa kanisa wawili wanaojitolea. Naomba wachukue microphone. Naomba niseme maneno yafuatayo. Wapendwa wangu, hili kambi la Kibada halitarudi tena milele. Mwakani tutakuwa na kambi lingine, na ninavyowaona huenda mkawa na kambi nzuri zaidi ya hili.
Amen.
Lakini litakuwa lingine, sio hili. Hili halitarudi tena milele. Jambo moja ninalojua, Roho anavyoniambia, huenda sitakuja kuhudumu kambi la Kibada tena. Nasikia kama kauchungu hivi, lakini huo ndio ukweli. Na nataka niwaambie mapema, utakapotoka kwenye geti lile pale ama kule kwenda nyumbani kwako siku ya Jumamosi, geuka uangalie nyuma, Na uliambie lile geti kwa heri, huenda tusionane tena milele. Haya maisha hayaeleweki. Haya maisha ni kitendawili. Nilizungumza maneno haya nikiwaaga wanafunzi wangu kule Arusha. Nikamwambia watoto, acheni kuchezea maisha. Unapoaga, unapotoka kwenye geti la shule, geuka nyuma, liambie shule yangu niliyokupenda kwa heri, maana huenda hutarudi milele. Kijana mmoja akaja Dar es Salaam kwa siku ya Jumapili, siku ya Alhamisi napigiwa simu, mchungaji, tunakuomba uje, kijana wako amepumzika usingizi wa mauti. Na unajua wakati alipokuwa pale getini anatoka, aligeuka nyuma akasema, Taps goodbye, Pastor Shemba bye, bye bye. Akaondoka. Amekuja Dar es Salaam, kumbe amekuwa na malaria haikuonekana kwa sababu ya baridi ya Arusha. Amekuja imelipuka, alikufa. Nimeenda katika ule msiba na muangalia yule kijana. Huwa mimi ni mgumu kutoa machozi, lakini kwenye ule msiba namwangalia yule kijana nikitoa machozi. This life is very short. Mungu atupiganie wapendwa wangu, tuache dhambi wote, tuache dhambi. Hakuna cha mchungaji wala mzee wa kanisa. We are all sinners. Mungu atusaidie tuache dhambi. Tukubali Roho wa Mungu anavyotuongoza, tuache dhambi. Tumuombe Mungu atupatie nguvu ya kuacha dhambi na kushinda dhambi. Dhambi hatuwezi kushinda dhambi. Huyu ambaye nimehubiri habari zake jioni ya leo ndio kamanda wa dhambi. Ndio mwana kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu. Hakuna dhambi inayomshinda. Unapojaribiwa mwambie Bwana nipiganie katika hili. Hapa kuna mtu anayekwenda kwenye nyumba ya mtu, mwanandoa anakwenda anachepuka kwenda nyumba ya mtu. Jioni ya leo kwa jina la Yesu, pona rafiki yangu, utafia huko. Maneno haya ni ya mwisho kwako. Na wewe mama, acha kutembea na waume za watu, na wanaume acha kuchepuka. Binti zangu, vijana wangu, kweni waaminifu. Mungu atawapigania, Mungu anawapenda na amesema mna nguvu, mtamshinda kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Wazee wa kanisa, tupandie tieni maombi jioni ya leo, tutawanyike.
Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako. Umekuwa mwema katika maisha yetu yote, na hata juma hili imekupendeza kuzungumza nasi kupitia programu makini ya kanisa ya makambi. Tumekuja tukitaka kutembea na wewe. Nawe Baba umeahidi kwamba utakuwa pamoja nasi popote pale. Na jioni ya leo tumelisikia neno lako ambalo limetuelekeza juu ya mambo ya muhimu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunapoishi, tumeishi kana kwamba tutaishi katika ulimwengu huu milele zote. Lakini Mungu kupitia fundisho la jioni ya leo umetukumbusha kwamba maisha yetu ni mafupi sana na muda si mrefu yatakoma. Pengine ndani ya sekunde moja maisha yangu yatakoma. Pengine katika usiku wa leo wapendwa wetu walioko hapa watalala. Muda tulio nao ni huu. Mungu wetu, tunakuomba sasa ukapate kutuleta miguuni pako. Kila mmoja ambaye amesikia neno hili aweze kufanya maamuzi ya dhati ya kuweza kukufuata wewe peke yako, na anapokufuata Mungu, hebu tupatie fursa ya kuweza kurithi uzima wa milele. Tutaendelea na program zingine siku ya kesho tunapoelekea mwishoni mwa makambi haya, lakini tunalokuomba Mungu, hebu makambi haya tusibaki kama tulivyokuja. Tubadilishe Mungu wetu, ili kwamba Baba tunapolala tuweze kulala katika tumaini. Lau kaja ukatukuta tukiwa bado tuko hai, tusaidie Mungu wetu tuweze kuwa kati ya wale watakaorithi uzima wa milele. Twaomba haya tukiamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu muumba mbingu na nchi, rafiki yetu mwema unayetupenda upeo, ninashukuru sana kwa kuwa upo nasi katika mikutano hii. Kutaniko hili kubwa, wote tumekuja miguuni pako, maana hakuna mahali pengine tunapoweza kwenda na kupata msaada. Tunakuja kwako, maana ndipo ulipoahidi kutupokea na kubeba mizigo yetu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja tukiwa na mizigo mizito. Ninaomba beba mzigo wa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Zipo dhambi ambazo wakati mwingine zimetung'ang'ania katika maisha yetu. Baba, unamjua kila mmoja aliyeko mahali hapa. Rafiki mwema, ninakusihi kila mmoja anapokueleza jambo wake, anapoleta mzigo wake miguuni pako, ninaomba Yesu mzigo huo ukaubebe. Ikiwepo dhambi ambayo Yesu shetani amemng'ang'ania mtu na dhambi hiyo, ninaomba dhambi hiyo Yesu ukaibebe, kamshike mkono, ukamnyanyue, ukamwinue, dhambi kakome kwa sehemu katika maisha yake. Rafiki yetu mwema, tunakuja miguuni pako. Kuna watu wamekuja, watoto wako, wakiwa na mizigo ya magonjwa katika maisha yao, wametembea nayo kwa muda mrefu. Lakini Baba, katika mikutano hii ndipo mahali pekee ulipoahidi ya kwamba Baba, dhambi zinasamehewa, magonjwa yanaponywa. Baba, nakusihi na kukuomba, ikiwa kuna mtu aliyekuja mahali hapa amekulilia katika juma zima, amechoka na mzigo wa magonjwa, ninaomba Yesu ukaubebe mtu huyo akawe huru. Rafiki mwema, kuna watu wamekuja mahali hapa, mwovu shetani amekuwa akiwanyanyasa kwa muda mrefu, wameteseka, pepo wachafu, majini na mashetani, vibwengo vimekuwa vikifanya maskani katika miili yao, vimekuwa vikifanya maskani katika majumba yao. Ninaomba kama kuna mtu ambaye halali usingizi, shetani anamhangaisha usiku kucha, ninaomba Yesu, malaika ambao wamekuja kuhudumia watoto wako mahali hapa, ninaomba wakahudumie mtu huyo akachiwe huru. Ikiwa kuna mtu amekuja mahali hapa, pepo wachafu wamekuwa wakifanya maskani katika mwili wake, ninaomba Yesu ukamfungue katika masaa haya. Baba yetu na Mungu wetu, kuna watu wametoa maisha yao kwako, wanahitaji kutembea nawe. Najua si njia rahisi, shetani atawaandama kila mahali, ataleta majaribu mbalimbali. Naomba Yesu washike mkono, tembea nao katika safari yao, usiwache hata hatua moja. Ulinzi wako ukawe pamoja nao, majaribu yasiwe ya kuangusha, bali yakawa ya kuimarisha kwa ajili ya ufalme wako. Wapatie nguvu ya kutembea nawe na kusimama nawe maisha yao yote. Asante Yesu, maana umetenda. Lakini Baba, ninaomba wapo watumishi wako wachungaji ambao katika juma hili wamekuwa wakinena neno lako la uzima, umekuwa ukiwatumia katika juma hili zima. Ninaomba kwa sababu wameyatoa maisha yao kwa ajili ya kazi yako Baba, ninaomba nao kashughulike na maisha yao, kashughulike na familia zao. Baba, wanapoandaa wengine kukuona mara ya pili unaporudi, ninaomba andaa na familia zao kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni, usiwaache. Asante Yesu, maana wewe ni mfalme wa falme, ni Bwana mabwana, uko nasi mahali hapa, hutatuacha hata hatua moja. Twaomba tukiamini ya kwamba Yesu, mikutano hii inapoisha, kama kuna mtu alikuja peke yake, ataondoka na wewe Yesu mahali hapa. Asante, maana tunaomba tukiamini katika jina lenye nguvu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana.